Malengo ni mipango ambayo mtu anajiwekea kwa ajili ya kufikia au kutimiza.
Eh, okay.
Hayo ndo tafsiri fupi ambayo niko nayo mimi, ambayo mtu anajiwekea kwa ajili ya kufikia au kuweza kuitimiza.
Mipango? Mm. Okay.
Ehe.
Safi.
Vile vile mbali na kuweza kufahamu malengo ni nini, lakini pia tunapaswa kufahamu malengo yamegawanyika katika nyanja mbalimbali.
Mm. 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 Mm.
Kuna malengo ya kielimu, kuna malengo ya familia, kuna malengo ya mahusiano, kuna malengo ya ajira, kazi, malengo yale binafsi kabisa.
Mm. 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 Mm.
Ehe, lazima tuelewe katika eneo hilo kwanza.
Mm.
Kwa hiyo tunapoongea labda na kijana au tunapozungumzia swala zima la malengo, lazima mtu atambue yeye anataka kuwekeza katika malengo yapi kwanza.
Mm. Mm. Okay.
Ehe.
Mm.
Lakini pia tunatakiwa tutambue, Karen alishasema hapo, nadhani nisingependa kurudia kwamba kuna malengo makubwa, kuna malengo madogo, kuna malengo ya saizi ya kati, yote ambayo Karen ameshaongelea.
Mm. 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 Ya kati ya. Mm.
Lakini haya yote hayawezi kutimizika kirahisi sana endapo mtu hatoweza kujua anataka kutimiza lengo gani na kwenye nyanja ipi katika hizo nilizozitaja.
Mm. Mm. Okay.
Mathalani kijana sasa hivi anataka kutimiza lengo lake labda la kununua gari.
Mm.
Ehe, huyu kijana anawezaje akanunua gari?
Mm.
Je, anafanya kazi?
Mm.
Ehe, na kama hafanyi kazi, lazima aangalie sasa nini anatakiwa afanye ili apate hiyo kazi na aweze kutimiza lengo lake la kununua gari.
Mm. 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 Mm.
Kuna mtu labda lengo lake la kuendelea kimasomo, apate PhD, afike mbali zaidi.
Mm.
Je, huyu mtu atawezaje kufika huko?
Mm.
Kwa hiyo lazima aweke malengo kwenye upande wa elimu.
Mm. Mm.
Yule wa kwanza tumesema lazima aweke malengo kwenye upande wa ajira ili aweze kufikia lengo la kununua gari na vitu vingine.
Mm. La kununua gari ya. Eh.
Lakini vile vile tuna malengo ambayo tumeongelea mahusiano.
Mm.
Mahusiano sio tu kwamba labda ya mume na mke, ya girlfriend and boyfriend, lakini mahusiano tunaongea hata mahusiano ya kimungu.
Mm. Mm. Okay.
Mtu unaweza ukasema mimi nataka kuboresha mahusiano yangu mazuri labda na Mungu.
Mm.
Unafanyaje? Najitengea malengo yangu, nitakuwa najitengea masaa 2 kila siku, nitakuwa nasali kabla ya kufanya kitu chochote.
Mm. Okay.
Ehe, kwa hiyo hayo pia ni malengo. Tunatakiwa kujua.
Ah.
Yes.
Okay. Ah, kumbe yani malengo ni swala pana kabisa.
Yeah, swala pana.
Ah, okay.
Ehe.
Mm.
Na tukirudi kwa njia nyingine kabisa, naweza nikaongezea pale kwa Karen.
Mm.
Ili mtu pia uweze kufikia malengo yako lazima kwanza ujiamini.
Mm.
Ehe, ujiamini na kile, yes, lazima ujiamini, ujue kile unachotaka kukifanya, ujue mwelekeo wa maisha yako, lakini kikubwa zaidi lazima ujue kusudio lako la kuishi ni lipi.
Lazima ujiamini. Mm. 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 Ah, okay.
Ehe.
Ambayo ndo tunasema maono, si ndio?
Ehe, kusudio lako la kuishi ni lipi?
Ah, okay.
Mimi ninatamani tu kuuliza swali moja hapo kwa madam.
Mm. Mm.
Ninataka kujua maana amesema mtu inabidi uwe na malengo, ni lazima uwe na maono, ameongelea kitu cha maono.
Eh. Eh.
Sasa inatokeaje mtu unakuta hana malengo?
Mm.
Yaani unamuuliza kabisa kwa wewe mpango yako labda ni nini au malengo yako labda ni nini? Akwambia mimi sina malengo au sina mipango yoyote. Kwa huyu mtu anakuwa yupo katika side gani au tunasema ana kitu gani zaidi? Yes.
Kwa mimi naamini kwamba hakuna mtu ambaye hana malengo au hana maono, isipokuwa amekosa kujitambua au kujua safari yake ya maisha inatakiwa iweje.
Okay. Mhm.
Na ndio maana kama umeona kwenye jamii tunawekeza sana katika elimu ya mtu kuweza kujitambua.
Mhm.
Yaani kila mtu ana malengo.
Okay.
Umejua, hata ile anaponyanyuka, hata huyo mtu anaponyanyuka kwenda tu pale, anaposikia njaa si anaenda kula.
Mm, mm.
Kula pia anakuwa anaenda kutimiza lengo lake la kushiba, kushibisha tumbo lake. Kwa ile pia ni lengo jamani.
Oh, okay, sawa.
Kwa hiyo mimi siamini kama kuna mtu ambaye hana malengo, bali hajatambua malengo ni yapi
Mm.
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 au malengo ni nini na maono ni nini.
Mm. Oh.
Kila mtu kuna namna pia tunavyotakiwa kuwauliza watu labda maswali au swali katika eneo hilo.
Mm.
Mm.
Mathalan umemkuta kijana, muulize swali kama hilo, anaweza kuambia mi sijui, lakini kuna namna ukiingia ingia sana utashangaa anaongea, ila yeye anashindwa tu kujitambua yeye mwenyewe.
Ah, okay.
Mm.
Mm.
Nadhani kwa mimi mtazamo wangu ni uko hapo.
Mm.
Ah, okay. Kwa utake usitake,
Ehe.
Watu wana malengo lakini hawajajua.
Oh.
Kijana anapotoka hapa anaenda kumtembelea rafiki yake, lengo lake ni nini?
Mm. Ah.
Kupiga stori.
Ah, okay.
Mhm.
Ehe, yani kuna vile vitu ambavyo anavifanya kuna bila hajui
Eh, eh, eh.
Kama amefanya.
Eh.
kama amefanya, na kumbe
Okay.
Ah, okay.
pale alichofanya ndo ametimiza lengo.
Mm.
Mm.
Ah, okay.
Ehe.
Ah, hiyo imekaa vizuri kabisa.
Of course.
Sawa. Na unafikiri labda
Mm,
ili kijana aweze kutimiza malengo yake, lakini kabla hatujafika huko, unaweza ukatupa labda umuhimu wa kijana kujiwekea malengo?
mm. Ndio. Kwa kweli
Mm.
kuna umuhimu mkubwa sana wa mtu kujiwekea malengo, kwa sababu kama unaishi bila kujiwekea malengo, yani utakuwa unaishiishi tu, yani utakuwa yani nashindwa hata kuiweka, yani utakuwa unaishiishi unafanya vitu ambavyo aidha havina msingi, vitu
Mm. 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 Mm.
Mm.
ambavyo havina maana. Kwa mfano mtangazaji, umeshaona labda vijana wengi ambao wanaweza akashinda tu mtandaoni, kazi yake kutukana tukana tu watu, kudhalilisha watu, kufanya vitu vya ajabu.
Mm. Mm. Eh, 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 eh.
Mhm.
Mtu kama yule unadhani kweli atakuwa ana malengo yale sahihi? Anajua kusudi lake labda la kuwepo hapa duniani au eh? Au ni kitu, kuna vitu ambavyo anakuwa amekosa.
Ni ngumu. Mm.
Lakini kijana ambaye
Mm.
anajitambua vizuri kabisa, anajielewa,
Mhm.
Mm.
anajua kusudi lake, huyu kijana lazima atajua nini
Mm.
Mm.
faida za kuweka malengo. Umeona? Kwa sababu malengo pia yanakupa direction, tuseme
Ah, okay. Mm.
Mm.
direction ya maisha.
Mm.
Malengo yanakufunua pia akili, kwa sababu mtu anapowekeza, labda mimi leo hii nimeishia form 4,
Mm. Mm.
Mm.
nataka nifike chuo kikuu.
Mm.
Kwa hiyo kile kitendo cha kusema nataka nifikie lengo langu la kufika chuo kikuu, hapa katikati kuna vitu vingi sana vitamlazimu yeye afanye ili aweze kufikia kule.
Mm. Ah, okay.
Sasa pale vile vitu anavyokuwa anavifanya pia vinakuwa vinamjengea uwezo fulani, picha fulani na kuonekana ni kijana wa namna fulani katika jamii kutokana tu umewekeza yale malengo.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nikirudi kwenye ile swali lako la kusema faida, faida ya kwanza ni hiyo, kwa sababu pia utapata kuaminika kwenye jamii.
Ah, okay. Mm. Moja kuaminika
Yeah.
Ehe, lakini ukimchukua yule kijana ambaye anafanya fanya tu fujo, anafanya vitu vya ajabu ajabu, hawezi kuaminika.
kwenye jamii. Mm. Mm.
Ni kweli.
Ah, okay.
Kwa hiyo mtu ambaye amekuwa amenyoosha malengo yake, lengo langu la kwanza ni mambo ya elimu, lengo langu la pili labda nataka kujenga afya yangu iwe vizuri, labda kila siku nataka niwe nafanya mazoezi.
Mm. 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 Mm.
Mm.
Kwa hiyo watu wanapomuona pia ile inakuwa ina add value, ina add thamani fulani katika maisha yake.
Ah, okay. Yeah.
Mm, ni kweli.
Kwa hiyo kwa kifupi tu niseme faida ya malengo ni inakuongezea ufanisi wa wewe kuweza kuaminika, kuweza kujitambua zaidi, kuweza kujua kusudi lako na vile vile kujua direction ya maisha yako, mwelekeo wa maisha yako kwa Kiswahili tuseme.
Mm. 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 Mm.
Mm.
Ah, okay.
Ehe, ukishaweka tu kujua mwelekeo wa maisha yako, basi.
Mm. Sawa, hapo hapo umegusia namna ya kukamilisha malengo.
Mm, mhm.
Labda kijana anaweza akakamilisha vipi malengo yake?
Kwanza kabisa kijana anatakiwa aipe akili yake muda na taswira ya kujua safari ya malengo, safari ya maisha yake.
Mm. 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 Mm.
Anataka aishieje?
Mm.
Umeona, unataka uishije hiyo.
Mm.
Lakini pili, kijana anatakiwa afanye jambo moja baada ya jengine, kwa
Ya jingine.
Mm.
sababu mtu anapofanya vitu vingi vingi kwa pamoja, ndo wale unakuta tunasema amekata tamaa, kwa
Mm.
Mm.
sababu tu hajashika jambo moja ambalo mpaka akalimaliza au akalifikisha, akaona kwamba kweli hili mimi
Akalimaliza.
Mm.
nimelishindwa.
Mm.
Okay.
Ehe, lakini pili, unatakiwa kubadili tabia na mienendo,
Mm.
Ah, okay.
kwa sababu kama umeweka malengo yako umeshayapanga, lakini tabia yako na mienendo yako haifanani na vile vitu unavyotaka kuvifanikisha au kuvitimiza, basi huyu mtu lazima ataangukia njiani.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo kuwa na tabia nzuri au sifa nzuri na mienendo yako mizuri pia inaweza ikaongeza thamani katika faida au katika njia za kufanya nini, kutimiza malengo yako.
Mm. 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 Ah, okay.
Ehe.
Mm.
Lakini mwisho pia ninachoweza kukisema, mbinu nyingi, lazima mtu uwe na nidhamu.
Mm. Mm.
Nidhamu ni kitu kikubwa sana.
Mm.
Ehe, kama hauna nidhamu, kuna mambo mengi sana utakwama, hautoweza Kuyafanikisha, kwa sababu hata malengo yanahitaji
Mm. Kufa. Mm.
Nidhamu.
nidhamu.
Okay.
Nidhamu.
Ehe, na nidhamu pia tunaweza tukaiweka katika njia au ni mbinu mojawapo ya kukusaidia wewe kufikisha malengo yako.
Mm. Ah, okay. Kwa hiyo ni hizo njia tatu au zipo nyingi?
Mi nimesema ziko nyingi, lakini nimesema za mwanzo ni hiyo tabia, mienendo, nidhamu, fanya jambo moja baada ya jengine.
Ah, okay. Mm. Eh. Mm. Mm.
Pia ipe akili yako muda wa kutathmini na kupata taswira ya yale malengo ambayo unataka kuyatimiza.
Mm. Mm. Ah, okay.
Yes.